Jay Melody amefanya interview pale Wasafi, na moja kati ya masuala ambayo ameyazungumzia ni kuhusiana na ukaribu wake na experience yake kuhusu kufanya kazi na msanii kama Diamond. So amefunguka na kueleza kwamba hajawahi kufanya kazi na mtu mwenye upendo kama yeye, na moja kati ya maelezo yake alielezea jinsi ambavyo jamaa anajali na vitu vingine kama hivyo. So tumsikilize.
Yao hiyo sawa, Diamond ni the best. Wengine sijafanya nao kazi, lakini nafikiri kwa sasa toka nimefanya nao kazi hao wengine, Diamond anafanya kazi vizuri sana na anajali sana. Nakumbuka hata alikuwa anatoa chini zake zile, nafikiri video mlikuwa mnaona.
Yeah.
Hata ile kuna koti fulani tumevaa nyeusi watu wote, ile koti aliletewa na Jux.
Okay.
Akasema mpeni je hiyo, umeelewa?
Okay.
Mimi nikavaa pale. Mimi nguo ninunuliwa, kina Noel alileta nguo, lakini pia naye akawa anaona kabisa kuna kitu nahitaji.
Okay.
Tukawa tunashauriana nikae vipi kwenye nywele na nini na vitu kama hivyo. Nakumbuka siku hiyo nikawa namtumia baadhi ya style za misuko, akaniambia baki na huu, chukua huu msuko, ndo nikasuka huu msuko. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajali tokea mwanzo. Yaani toka mwanzo alikuwa anajua kabisa tunaenda kushoot video. Umeelewa?
Maandalizi kila kitu.
Maandalizi yalikuwa makubwa na yani inawezekana hata mimi sijawahi kuandaa maandalizi kama hayo na kujali kila mtu kwa nafasi yake.
Ilikuwa inawachukua muda gani kuweza kuandaa ule muonekano, kupata zile nguo, kupata muonekano mnafanana zile, kupata yale mabuti yale nini?
Nafikiri alikuwa na focus sana na sisi. Umeelewa? Sisi wawili, mimi na Blue ndo tumechi na yeye, umeelewa? Alikuwa na focus sana sisi. Blue amepata ngoma, amepata nguo, je amepata? Mimi nilikuja pale kwake, nikaa nimekaa karibia kama masaa matatu hivi tunaangalia nguo. Nguo zingine zikawa zipo, inabidi zikachukuliwe, ziletwe, vipimo nini.
Okay.
Ndo nikakutana pia na kina Jux, nakumbuka kuna clip zimesambaa sambaa kina Jux anampa nguo Diamond, pia wakawa wamemletea ndo na baadhi ya nguo akazitolea hapo, umeelewa? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anataka sisi tumechi sana na yeye.
Kwa focus kubwa ilikuwa hapo.
Kwake kwamba mimi nataka video itokee hivi, kwa hiyo lazima wakina Jay wavae hivi. Nakumbuka kuna nguo moja ililetwa nyeupe akaikataa, akasema mimi sitaki nyeupe. Hizi rangi za kawaida, mimi nataka kijani, umeelewa? Yeye anataka rangi tu, umeelewa?
Yaani vitu vipop.
Yaani yeye rangi tu. Kwa hiyo baadaye nikaja kujifunza pia vitu vingi, ni experience nzuri pia kukutana na mtu ambaye bado ana njaa na ni kwenye game yani, lakini bado ana hasira sana.
ya game
Umesema kwamba Diamond ni mtu ambaye hujamzoea, yani hujazoea naye zaidi ya kufanya kazi na nini.
Yeah.
Na tumeona kwenye wakati mko studio moment ambapo ilikuwa like hata wao walikuwa wanazungumza kwamba ni mtu ambaye ulikuja una vibe yako ukapiga take moja ukamaliza. So amekuwa anakusifia hivyo. Tumeona hata behind the scene ya video pia the way ambavyo Diamond alikuwa anakuja na kurekebisha kofia, sio anafanya kitu gani. Ilikuwa ni moment gani kufanya kazi na yeye kwa mara ya kwanza, kwa sababu ndio tumeona mmekutana kwenye collab?
Kwanza kulikuwa na story nyingi sana za watu kwamba Diamond ukifanya naye kazi haitoki.
Haitoki.
Yani kwamba wasanii wengine yani
Na ukishafanya ngoma inaishia studio.
Ngoma hizo kwa na mimi sasa walivyoniambia ni kwamba kuna ngoma na nini na vitu kama hivyo. Nikajua kama hii itakuwa ni approach. Nakumbuka pia ilikuwa ni kipindi cha Wasafi Festival. Kwa hiyo nikasema hii itakuwa approach tukaperform Wasafi Festival. Na mimi nikasema hamna noma kwa sababu pia sija perform Wasafi Festival toka nimeanza muziki. Kwa hiyo acha mimi nikaende nikaue. Kwa hiyo alivyonitumia beat baadaye mimi nikafanya tu. Nilikuwa Nairobi nakumbuka, nikafanya. Nilivyomaliza kuandika verse yangu nikarudi nimetulia. Nakumbuka siku hiyo ndo akanipigia, bwana Yesu Kizi, njoo bwana Mbezi, mzee anataka kusikia ulichoimba. Ndo nikaenda pale nikaua kama vile. Lakini pia bado sikuwa na mzuka sana kwamba kusema kwamba hili goma litatoka very soon, yani sikuwa hivyo. Kwa hiyo nikaamini tu hapa naua naondoka zangu, kwa hiyo watu wakisikiliza. And then baadaye nikaja kuona Diamond ana vibe nayo sana hata tukiwa kwenye tour, yani kwenye mabasi anaisikilizisha. Mpaka siku akanisikilizisha verse ya Mr Blue kwa sababu sikuwepo. Akaniambia Blue kati ya verse noma. Kwa hiyo mimi nikaona kweli una bwana mzuka nayo. Hii inaitoa Valentine. Kwa hiyo ndo baadaye nikaja kuona mazingira yake ameitoa.
Kwamba ni ngoma ambayo mmerekodi before tour za Wasafi Festival hazijaanza. So kwamba vibe ilipatikana kwenye tour.
No, before, ilikuwa before.
Okay.
Yeah, ilikuwa
Kwa vibe ilianzia hapo.
Vibe
Vibe ilianzia hapo, na bahati nzuri amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha ushirikiano mzuri.
Yeye alisema kwamba hata hii wazo la mapozi wewe ndo kama ulikuja nalo, like ulikuwa umeshaingiza ile idea.
Sasa mimi ni mtu ambaye napenda sifa sana mbele za watu.
Ile part. Ilikuwaje?
Unaanza sasa nawe.
Mimi walivyokuwa wamenitumia ile beat nikasema sasa Dawa yao ni kuwapigia hadi chorus. Kwa hiyo mimi nikaandika verse, nikaandika bridge, nikawapigia na chorus. Nilivyokuja pale sikutaka kwamba kasikia verse kwamba tu verse mbaya au verse tu chorus tutamalizia.
Piga kila kitu.
Yaani mimi nikapiga kila kitu. Kwa hiyo nilipofika pale nikapiga hadi na chorus ili waone kabisa umeisha.
Kurahisisha kazi yote. Hapa ingizeni verse zenu, ngoma itoke.
Ingizeni verse zenu, ngoma itoke.
Kwa ile pale ndo ikawa ndo idea kila kitu.
Yes, mimi ndo nilitengeneza ile
Kwa nini uliwaza sasa ile idea ya Mapozi ilikuja vipi?
Ukweli ni kwamba sikuwazaga kama ni inapita kwenye idea ya Mr. Blue. Mimi nilikuwa naimba, natengeneza melody zangu, baadaye nikaanza kuingia Mapozi na mi na Mapozi na mi nikaeka.